Adhimisha mwaka mmoja toka kufariki kwa aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, pia makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad, Allah ampe pepo. Tarehe 17 ya mwezi wa pili tuliadhimisha siku hiyo, na nimekuwa mmoja kati ya watu ambao walibahatika kwenda kutembelea kaburi la marehemu kule Mtambwe, na nilipokwenda Mtambwe nilipata malalamiko na nikaambiwa kwa malalamiko haya tufikishie kwa makamu wa rais, na kwa bahati nzuri leo hii imekuwa ni siku yenyewe haswa kuzungumza na wewe mheshimiwa. Mheshimiwa, watu wa Mtambwe wana malalamiko, wanasema hawaridhishwi na kuona viongozi wanakwenda Mtambwe kuomba dua na kuondoka, kwa sababu wanasema waliahidiwa mambo mazuri na kama sehemu ya kumwenzi Maalim Seif, na kilio chao wanasema waliwahi kukifikisha kwa viongozi wa ACT lakini pia serikali kwamba wanahitaji kumaliziwa kipande cha barabara kutoka skuli ya Uondwe mpaka pale Nyali kama sehemu ya kumwenzi Maalim Seif. Je, swala hili Mheshimiwa Makamu wa Rais umelifikiriaje? Na je, kama mshauri wa rais umeshawahi kulifikisha kwa Mheshimiwa Rais, lakini kwa kipindi gani labda kama kuna ahadi mnaweza kuwaahidi wana Mtambwe katika kijiji cha Nyali ambacho amezaliwa Maalim na kuzikwa pale, kwamba hili swala litafanikishwa kwa kipindi gani? Nashukuru sana.
Barabara za ndani na eneo barabara ile inshallah itajengwa kwa kiwango cha lami. Tunatarajia hilo. Lini sijauona mi ule mpango kazi, lipi litatekelezwa lini, lipi lini, lakini at least na uhakika kwamba dhamira ipo na naamini litatekelezwa.